Habari za muda huu wa watazamaji wetu wa EastAfricaTV, na tunakukaribisha tuweze kukuhabarisha ndani ya Hot Mix kwa saa nzima tukikupa habari pamoja na mijadala. Naitwa Belinda Semtandi, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi, Juma hili habari za michezo na Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo. Na tukukaribishe hivi sasa, na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Semistocles Kaijage amesema hadi kufikia jana jumla ya wagombea wawili wamejitoa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43, ambapo mmoja ni wakafu na wa halmashauri ya Momba na mgombea wa Chadema halmashauri ya Tandahimba, na kubakia wagombea 152. Zaidi Oliver Nyeriga na taarifa hii kwa undani.
Jaji mstaafu Kaijage amesema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wake wa kwanza kukutana na viongozi wa vyama vya siasa nchini na maafisa wa uchaguzi, ambapo amesema taratibu zitakazotumika katika kupiga kura ni zile zilizotumika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Amesisitiza kwa wagombea wote kuhakikisha wanafanya kampeni kwa kuzingatia maadili, na pale panapotokea ukiukwaji au uvunjifu wa maadili, chama au mgombea awasilishe malalamiko yake mbele ya kamati husika kwa mujibu wa taratibu zilizoainishwa kwenye maadili ya uchaguzi. Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Ramadhani Kailima, amesema tume hiyo imeruhusu kufanyika kwa mikutano ya kampeni za uchaguzi kwenye kata zinazofanya uchaguzi pekee na sio vinginevyo, na kuhakikisha mikutano hiyo inasimamia misingi ya amani, umoja na kufuata katiba ya nchi inavyoelekeza, kwani hawatasita kuwachukulia hatua za kinidhamu chama ama mgombea atakayebainika kuvunja masharti ya uchaguzi.
Madhumuni ya mikutano hiyo ni kuhamasisha na kuwasihi wanachama wa kata husika wawapigie kura muhusika, lakini pili, mikutano hiyo ifanyike kwenye kata husika tu. Wanaoruhusiwa kufanya mikutano ya kampeni ni mgombea mwenyewe, chama chake au mtu yeyote ambaye mgombea ataona anamfaa kuendesha kampeni kwenye hiyo kata husika.
Lakini kimsingi kama Chadema tumejiandaa, tumeweka wagombea 95% na ile 5% tu tumewachia wenzetu wa Ukawa. Kwa hiyo kwa kweli tuko tayari kwa ajili ya huu uchaguzi.
Wakati huo huo, Kailima amesema kwamba hatima ya waliokuwa wabunge wa CUF ambao hivi karibuni Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam imewarejesha wanachama baada ya kuvuliwa, amesema wao kama tume wanasubiri taratibu kutoka mamlaka husika ili kuendelea na mchakato wao, lakini mpaka mchana wa leo walikuwa bado hawajapokea chochote. Kuhusu taratibu za uchaguzi wa jimbo la Singida Kaskazini, alipokuwa anashikilia Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, amesema atatolea ufafanuzi siku yeyote pindi itakapokuwa tayari kulingana na taratibu za uchaguzi zinavyoelekeza.
Asante Oliver Nyeriga. Mahakama Kuu Kanda ya Maalum ya Dar es Salaam imemhukumu kifungo cha miaka 2 jela msanii wa filamu Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumuua bila kukusudia msanii mwenzake wa filamu Steven Kanumba ambaye alikuwa mpenzi wake. Taarifa hii mwanahabari wetu Lois Joseph anatupa taarifa zaidi.
Mahakama imetumia ushahidi wa kimazingira wa tukio zima lililotokea Aprili 7 mwaka 2012 katika eneo la Vatican Sinza jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa marehemu Kanumba, na namna ambavyo mshtakiwa alijielezea mahakamani hapo, maelezo ambayo Jaji Sam Rumanyika amesema yanatosha kumtia hatiani. Kwa upande wa ushahidi wa mshtakiwa Lulu, Jaji Sam Rumanyika amesema mshtakiwa ameshindwa kuiambia mahakama ni kitu gani hasa kilipelekea kifo cha marehemu. Mshtakiwa pia hakuieleza mahakama endapo marehemu alikuwa ana historia ya kuugua. Mshtakiwa pia hakuonyesha kuwa alijaribu kujilinda pale alipokuwa akipigwa na kuburuzwa na marehemu, kitu ambacho kwa hali ya kawaida mahakama imesema hakiwezekani. Kwa upande wa Josephine Msumbusa aliyekuwa akimtetea Lulu, mahakama imesema maelezo yake hayana hadhi na sio cheti cha kidaktari, na kwamba mahakama ilitegemea daktari wa familia aielezee mahakama kuwa marehemu alikuwa ni mgonjwa, kitu ambacho hakikutendeka. Baada ya kusema hayo, Jaji Sam Rumanyika aliongeza kuwa wakati Lulu akitenda kosa hilo alikuwa mtoto, hivyo asingetambua kinachofanyika. Lakini kwa maelezo ya mshtakiwa, Jaji Sam Rumanyika anasema mshtakiwa sio mtoto kama ambavyo inaelezwa kwenye sheria ya mtoto, bali alikuwa mtoto ambaye anajiamini na anaweza kutoka kwao nyakati za usiku bila wazazi wake na ana uwezo wa kufanya mambo ya watu wazima. Mahakama imekubaliana bila shaka kuwa ni mkomavu na kumpa adhabu ya kifungo cha miaka 2 jela kwa kosa la kuua bila kukusudia.
Hata hivyo, wakili wa msanii huyo, wakili Peter Kibatala, tayari amewasilisha rufaa ya kuomba mteja wake apunguziwe adhabu, ikibidi hata kupewa kifungo cha nje. Kwa sasa msanii Lulu ameanza kutumikia kifungo chake katika jela ya Segerea jijini Dar es Salaam. Baada ya hukumu hiyo kutolewa nje ya mahakama, mama wa marehemu Steven Kanumba alishukuru kwa hukumu hiyo na kwenda kaburini kwa mwanaye akidai kuwa anaenda kumzika upya.
Mlioshiriki nasi tangu mwanzo, tangu mwaka 2012 mpaka tamati 2017 tumefikia tamati. Nawashukuru mashabiki wa Kanumba, marafiki wa Kanumba, ndugu wa karibu na nini, kwa uvumilivu mliouonyesha kwa kipindi chote hichi na upole wote. Maana kila mtu alikuwa anauliza kesi vipi, kesi vipi, kumbe ilikuwa bado ipo. Kwanza namshukuru Mungu, naishukuru mahakama, naishukuru serikali yangu, nashukuru na nyie wote mlioweza kuvumilia mpaka hii leo na mpaka hapa tuko hapa. Tunamwambia sasa Steven Kanumba, pumzika kwa amani baba.
Asante Lois Joseph kwa taarifa hiyo. Baadhi ya mawaziri wa wizara mbalimbali wamejibu hoja mbalimbali bungeni baada ya wabunge kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kuu kwa mwaka wa fedha 2018/19, huku wakiitaka serikali kuhakikisha mapendekezo ya mpango huo yanakuwa na faida kwa wananchi. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Baadhi ya wabunge wamesema mpango huo ni mzuri licha ya kuwepo kasoro mbalimbali ikiwemo kuwatenga Wazanzibari. Naibu Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi, Mhandisi Atashasta Nditiye amesema
Serikali ina mpango mkubwa sana wa ujenzi wa reli mpya kwa kiwango cha standard gauge. Kila mbunge anajua na kila mwananchi anafahamu. Serikali ya awamu ya tano inatarajia kujenga jumla ya kilomita 4886 ambazo kiujumla kabisa zitajumuisha kanda kuu tatu.
wakati huo huo, serikali inafanya majaribio ya kutumia mfumo wa malipo ya maji kabla ya huduma ili kumwezesha mteja atakapofungiwa kifaa maalum aweze kulipia kwanza maji atakayotumia. Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, Mheshimiwa Juma Aweso amesema hayo wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Manonga, Mheshimiwa Seif Gulamali, ambaye ameomba kufahamu lini serikali itaamua kubadili mita zote za maji ili wananchi wanunue kwa kutumia mfumo wa unit kama ilivyo umeme.
Katika kukabiliana na tatizo sugu la baadhi ya wateja wa mamlaka za maji kutolipa ankla za maji na kulimbikiza madeni, wizara yangu inafanya majaribio ya kutumia mfumo wa malipo kabla ya huduma, yaani prepaid system. Kupitia mfumo huo, mteja hufungiwa kifaa maalum kinachomwezesha kulipia kwanza kiasi cha maji anachohitaji kabla ya kutumia.
Kwa upande mwingine, naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Elias Kuandikwa amesema serikali haina mpango wa kuwasilisha mswada wa marekebisho ya sheria ili kufanya eneo la hifadhi ya barabara ya Morogoro liwiane na barabara kuu nyingine nchini, kwa kuwa eneo hilo la hifadhi ya barabara ya Morogoro lililotengwa linahitajika kwa ajili ya upanuzi wa barabara ili kuwiana na mahitaji ya sasa na miaka ijayo.
Asante taarifa hiyo ya Daniel Mkate Samson pia kwa kutuhabarisha. Na bado mtazamaji unaangalia habari zetu za kitaifa. Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia programu ya afya ya mtoto zinaonyesha kuwa kati ya watoto 100 wanaozaliwa kwa siku, watoto 15 kati yao hufariki kwa ugonjwa wa pneumonia. Taarifa hii tunaletewa na Oliver Nyerere.
Akizungumzia ukubwa wa tatizo hilo nchini, kaimu meneja wa programu ya afya ya mtoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Dr. Felix Bundala amesema ukubwa wa tatizo hilo unaongezeka kutokana na watu kuishi kwa mazoea na kushindwa kwenda vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi, hali inayopelekea watoto wengi kushindwa kuhimili mazingira wanayokutana nayo na kusababisha vifo.
Lakini kuna mtoto mwingine anakohoa, ukiangalia kasi ya kupumua, anapumua haraka haraka, imeongezeka, lakini pia na dalili zingine ambazo zinaonyesha kwamba mtoto kuzidiwa, na hizi tunaziita dalili za jumla za hatari. Mfano, mtoto ambaye unakuta anakohoa lakini pia anatapika kila kitu, kila anachopewa anatapika, amezidiwa, amepoteza fahamu, hawezi kula wala kunyonya, ana degedege, amepata historia ya degedege, au ukimwangalia anapokuwa anapumua sehemu za chini ya mbavu akiwa anapumua zinaonekana kama vile zinaingia ndani, au anakuwa na sauti yenye mkwaruzo wakati anavuta hewa ndani. Hizi zote tunaita kwamba huyu mtu atakuwa na pneumonia kali. Lakini kama jinsi nilivyozungumza, Hivi vyote vinafahamika kwenye kituo cha kutolea huduma, na ndio maana napenda kuendelea kusisitiza kwamba sio kila mtoto anayekohoa inamaanisha na pneumonia.
Amesema ugonjwa huo unasababishwa na virusi vya fungus ambavyo humpata mtu kwa njia mbalimbali, lakini moja ya visababishi hivyo vya watu wazima ni pamoja na uvutaji wa sigara uliopindukia kwa maeneo ya ufinyu wa hewa, kutumia dawa zenye harufu kali na kemikali zisizofaa kwa matumizi ya binadamu, ambapo ameonya jamii kuzingatia kanuni za afya za kupima mara kwa mara afya zao ili kubaini magonjwa nyemelezi ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida.
Asante Oliver Nyeriga. Wananchi wa kijiji cha Bwila chini tarafa Mvua wilaya na mkoa wa Morogoro wametakiwa kuondoka ndani ya kipindi cha miezi mitatu katika eneo hilo lililotengwa kwa ajili ya kupisha ujenzi wa bwawa baada ya kulipwa fedha zao na fidia na kumalizika kwa msimu wa mavuno ili kupisha wataalamu wa ujenzi wa bwawa hilo kuendelea na taratibu za ujenzi. Taarifa kutoka Morogoro inasomwa na Samson Charles.
Akizungumza na wananchi wakati wa uzinduzi wa malipo ya fidia awamu ya pili katika viwanja vya shule ya msingi Bwila chini ya mkuu wa mkoa huo Dr. Kebwe Steven, amesema lengo la serikali ni kutaka wananchi hao kupata makazi mapya baada ya kutakiwa kupisha ujenzi wa bwawa katika eneo hilo, hivyo ni vyema wakatumia kiasi hicho cha fedha kama ilivyoelekezwa.
Hawa wote ambao wanapewa cheki hizi leo si miezi mitatu, kwa hiyo huo umeshapisha. Unajua zoezi tungefanya hapo katikati kulikuwa na watu wana mazao hawajavuna, sio? Lakini sasa hivi msimu si ni wa kilimo, kuvuna tumeshamaliza kuvuna, sio? Kwa hiyo tupishe ili kusudi kazi ya hapa isiingiliwe na kazi nyingine ya kitaalamu.
Naye meneja miundombinu mamlaka maji safi na maji taka DAWASA Mhandisi John Kerecha amesema malipo hayo yanatokana na malalamiko yaliyoibuka wakati wa malipo ya awamu ya kwanza ya mwaka 2014 ambapo jumla ya shilingi bilioni 4 zilitarajiwa kulipwa kwa wananchi zaidi ya 1800.
Hiyo ilishakamilika na fedha zao tayari zimekwisha patikana. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza jumla ya uhakiki ilikuwa ni bilioni 4, lakini kwa vitongoji 10 hivi ambavyo tumeshavisema 6 na vingine vya Kiburumo pamoja na barabara na eneo la Manyunyu. Kwa hii awamu ya kwanza zilishatoka bilioni 2 ambazo malipo yake yako tayari na tayari tumesha jipanga kuanza kuwalipa leo. Tutalipa hizo bilioni 2 kwa vitongoji 6 ambayo jumla ya wafidiwa 1142 watalipwa.
Jumla ya wananchi 1830 kutoka vijiji viwili vya Bwila chini ya kijiji cha Kiburumo wilayani Morogoro wanatakiwa kuhamishwa kwenye makazi yao ili kupisha ujenzi wa bwawa hilo ambalo limetaja kukamilika kwake litasaidia katika upatikanaji wa maji ya uhakika kwa wakazi wa vijiji hivyo.
Mtazamaji, taarifa ya Samson Charles bado inatusogeza zaidi katika habari zetu za kitaifa. Kukamilika kwa ujenzi wa mabweni mawili ya wasichana yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 96 katika shule ya sekondari Ilenza iliyopo halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza kutasaidia kupunguza tatizo la wanafunzi kupata mimba shuleni hapo. Taarifa kutoka Sengerema inasomwa na George David.
Kufuatia hali hiyo, mfuko wa wateja wa shamba la miti la Buhindi wilayani Sengerema mkoani Mwanza ukaona ipo haja ya kujenga mabweni mawili ya wasichana katika shule ya sekondari ya Ilenza ili kupunguza mimba za utotoni wilayani humo. James Maguruko ni meneja wa shamba la miti la Buhindi pamoja na mkuu wa shule hiyo Mashauri Lumala wamesema kuwa ujenzi wa mabweni hayo umelenga kuwawezesha wasichana kutimiza ndoto zao za kitaaluma.
Ni kuepusha adha na vishawishi kwa vijana wetu wa kike kupata mimba za utotoni zisizotarajiwa na kutofikia malengo yao ya kupata elimu stahiki.
Tuna imani kwamba sasa watapata ulinzi mzuri na vishawishi hawatavipata, maana maisha yao yanaweza yakalingana pia. Kwa hiyo tuna imani kwamba kiwango cha mimba kitapungua na pia hata watoto kuacha shule kwa ajili ya vishawishi au maisha magumu pia kutaweza kupungua.
Umuhimu huo wa mabweni ya wasichana ukasisitizwa na baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ilenza.
Ninafurahi sana kujengwa kwa hosteli, maana itatusaidia kwa sababu wanafunzi walikuwa wanatoka umbali mrefu ambao walikuwa wanasababisha hata kuchelewa.
Tuepukane na hivi vishawishi hasasa vinavyotukumba huko kijijini. Tukiwa katika hii hosteli tutaepukana navyo.
Akiwa kwenye ziara ya kuhamasisha shughuli za maendeleo wilayani Sengerema, mkuu wa wilaya hiyo Emmanuel Kipole ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa mabweni hayo ambayo yamegharimu shilingi milioni 68.
Wajibu wenu ni kusoma. Si tunaweka nguvu, nyinyi nguvu yenu ni kusoma, kwa sababu tunawategemea, sawa? Sasa mtu anacheza cheza tu, unabeba mimba kwa nini? Ukishasoma ukamaliza chuo utapata wachumba wazuri wengi.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutokea Sengerema mkoani Mwanza inatukamilishia habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Naendelea kuperuzi habari hizi pamoja na nyinginezo kupitia tovuti yetu eatv.tv. Na hivi sasa ni habari zetu za biashara na uchumi. Chama cha wasafirishaji nchini TAT kimeiomba serikali kuondoa kero ya faini inayokadiriwa kufikia fedha za Tanzania shilingi 400,000 kwa lori moja, fedha wanayotozwa kutokana na kwa wakala wa barabara nchini TANROADS pale malori yao yanapokuwa kwenye foleni ya kusubiri kushusha na kupakia mizigo nje ya milango ya kuingilia bandari ya Dar es Salaam. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Afisa mkuu anayeshughulikia masuala ya uendeshaji wa TAT Bwana Hussein Ahmad Wandwi ameiambia Hotmix kuwa kero hiyo sio tu inazorotesha na kuwaletea hasara wasafirishaji hao, bali inaweza pia kuwaogopesha wasafirishaji kutoka nje ya nchi ambao wataiona bandari ya Dar es Salaam kuwa sio rafiki kwa wao kupitisha mizigo yao.
Tukiangalia bandari kama ilivyojengwa, hakuna sehemu maalum kwa ajili ya maegesho. Sasa unaenda unamkamata mtu kwa sababu ya wrong parking, aende akapaki wapi? Na yeye anasubiri kwenda kupakia mzigo au kupakua mzigo, aidha bandarini, aidha kwenye bandari kavu, au kwa hawa watu wa mafuta wanasubiri kwenda kupakia mafuta kwenye zile depo. Sasa ukienda ukimkamata unamlipisha 400,000 kwa gari moja. Sidhani kama ni utaratibu mzuri. Isitoshe, tumejaribu kuandika kwa meneja wa mkoa wa Dar es Salaam wa TANROADS kumwelezea haya malalamiko yetu, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho kimejibiwa. Tumeandika kwa mtendaji mkuu wa TANROADS, hakuna kitu chochote kimefanikiwa. Sasa hivi tunajaribu kuandika kwa waziri, labda na waziri naye ajaribu kuingilia kwenye hili swala katikati, kujua ni jinsi gani tunaweza kutatua hili swala na kuwawezesha wasafirishaji na wanachama wetu hawa wa Chama cha Wasafirishaji Tanzania kuweza kufanya kazi zao kwa usanifu na kwa umakini na bila usumbufu wa aina yoyote. Sasa hii ni moja ya delay ambayo inaletwa na sisi wenyewe. Sasa kama hatutaifanyia kazi, basi bandari yetu ndio itakayokuwa inakosa wateja kila siku, na bandari yetu ndio kila siku itakuwa inaendelea kuwa sio shindani kama bandari nyingine ambavyo zilivyo.
Walipotafutwa kwa ajili ya ufafanuzi, uongozi wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam umekiri kuitambua kero hiyo, ambapo akizungumza kwa njia ya simu, afisa aliyejitambulisha kwa jina la mhandisi Elielema Mwasha amesema kwa sasa wapo katika mazungumzo na wadau kadhaa wa masuala ya usafirishaji ili kuona ni kwa namna gani watamaliza tatizo hilo, huku akiwakaribisha TAT kupeleka mapendekezo ya jinsi ya kumaliza kero hiyo.
Mtazamaji, bado unaangalia habari zetu za biashara na uchumi. Maelfu ya vijana nchini wiki hii watashiriki mjadala wa wazi wa namna ya kujikomboa kiuchumi, mjadala utakaoendeshwa na asasi isiyo ya kiserikali ya Digital Opportunity Trust kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kama sehemu ya ushirikishwaji wa vijana kwenye wiki ya maadhimisho ya ujasiriamali hapa nchini. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa na Basil Bakile.
Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkazi wa DOT Bwana Elgar Dawson katika mahojiano na Hotmix iliyotaka kufahamu kuhusu ushiriki wa vijana kwenye shughuli za ujasiriamali, hasa kipindi hiki ambapo teknolojia ya habari na mawasiliano ndiyo kichocheo kikuu cha ukuaji wa uchumi.
Tutakuwa pia na majadiliano na vijana kwa kupitia Facebook, kurasa yetu ya Facebook ambayo ni Dot Space Tanzania, kudiskasi kuhusiana na swala la ujasiriamali. Na sisi kwenye ujasiriamali tunaangalia katika engo mbili. Kwanza kabisa ni social entrepreneurship ambayo ni ujasiriamali jamii. Ni jinsi gani vijana watatatua matatizo yaliyopo kwenye jamii yao kwa kutumia mbinu za kibiashara. Kwa hiyo kwa mfano kama kuna shida ya maji, ni jinsi gani vijana wataweza kuanzisha biashara labda kwa mfano ya maji au service ya maji kwa ajili ya kuboresha tatizo la maji kwenye jamii zao. Lakini pia tunafundisha biashara kawaida, kwa mfano vijana wanaotaka kuanza biashara mbalimbali, iwe ni vijana waliomaliza mafunzo ya ufundi wanataka kuanzisha biashara, kuanzisha workshop, kuanzisha biashara ya kushona, kuanzisha biashara ndogo ndogo zote ambazo vijana wanafanya.
Mtaalamu wa ufuatiliaji na tathmini wa DOT Bwana James Otaru amesema mpaka sasa zaidi ya vijana 1500 kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro wamenufaika na mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali kiasi cha kuwa na ujuzi rasmi ambao umewasaidia kuwainua kiuchumi.
Kwa mwaka huu tumefikia vijana takriban 1500 na zaidi kwa msaada wa serikali ya Canada kupitia GAC, Global Affairs Canada, na serikali ya Uingereza kupitia Human Development Innovation Fund.
Wametusaidia kufikia vijana wao katika mikoa mitatu, Pwani, Dar es Salaam na Morogoro, tukiwafundisha mafunzo ya ujasiriamali na teknohama.
Mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya uwezeshaji ujasiriamali kwa vijana inatukamilisha habari zetu za biashara na uchumi, na hivi sasa tunaenda mapumziko, lakini pia tembelea habari hizi katika tovuti yetu eatv.tv, na pia usisahau kulike, share Facebook page yetu ya eatv.tv. Na tunaenda mapumziko, tutarudi hivi punde na habari za michezo na burudani, usiondoke.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla kuelekea katika viwanja vya michezo nikwambie tu ile wiki ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana ni wiki ya milioni 150, milioni 150 za Tatu Mzuka katika ile Super Mzuka Jackpot Jumapili hapa ya Novemba 19 ili uweze kuingia katika draw na kushinda mifedha hiyo ambayo utaweza kujibadilishia maisha yako na kuweza kuitwa milionea kwa kitita cha shilingi milioni 150. Cha kufanya tu, una uwezo pia kushinda hadi milioni 6 hivi sasa kuelekea saa 2 za usiku. Kwa upande wa mtumiaji wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa utalipia bili, lakini pia katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV. Kwa mfano unaweka namba yako 455 EATV bila kuacha nafasi, na baada hapo unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Kadri unavyoweza kucheza kila saa unajiwekea nafasi ya kuweza kuingia katika ile draw ya Jumapili hapa ya Novemba 19 ya milioni 150. Tatu Mzuka ni simple tu. Tuanze katika habari za michezo za hapa nyumbani. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limetuma maombi kwa shirikisho la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA kusogeza mbele mechi za Kilimanjaro Stars pamoja na Zanzibar Heroes katika michuano ya CECAFA itakayoanza kutimua vumbi Novemba 25 mwaka huu nchini Kenya, ili wapate nafasi ya kucheza mechi angalau mbili za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mwenzetu Spotted Fatuma Rashidi anayo taarifa kiundani zaidi.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas amesema lengo la maombi hayo ni pamoja na kuitikia wito wa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye mara baada ya kupokea taarifa za kukamilika kwa uwanja wa Taifa ambao utakabidhiwa Novemba 21 mwaka huu, aliwataka kuwa na mechi, ambapo ameamua ufunguliwa kwa mechi za ligi kuu soka Tanzania bara.
Viwanja na wao wanatumia uwanja kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mchezo kati ya Tanzania Prisons na Young Africans, kadhalika mchezo wa Simba, pengine kama ombi lile tulilopeleka CECAFA litakubaliwa, basi michezo hiyo itafanyika hapa, then baada ya siku moja mbili timu yetu ikasafiri kwenda Kenya kwa ajili ya hii michuano ya Challenge Cup.
Wakati huo huo, kocha msaidizi wa timu ya taifa ya vijana ya Kilimanjaro Warriors Oscar Mirambo amesema anaamini mchezo wa kirafiki waliocheza mwishoni mwa wiki iliyopita dhidi ya Azam FC uliolenga kukipima kikosi chake umesaidia kuona mapungufu kwa vijana hao ambayo wameshaanza kuyafanyia kazi ndani ya kambi hiyo iliyobakisha siku tatu, huku akiongeza kuwa katika kambi ya mwakani ambayo itakuwa na kikosi kamili cha maandalizi ya Olimpiki wataendelea kuangalia vijana wengine ambao wataongeza nguvu ndani ya kikosi hicho.
Hawa waliopo pia wana changamoto, hata kama wamebakia kwenye timu lazima warudi kwenye clubs zao, ni lazima wa perform ili kuendelea kupata nafasi kwenye timu ya taifa. Lakini pia kuna wachezaji ambao hawakuitwa this time around na wako kwenye clubs, kama watakuwa wanapata muda wa kucheza na wanafanya vizuri, kwa hiyo yote yule ambaye atakuwa anaweza kukiongeza kiwango chake na kufanya vizuri kwenye timu ya klabu anayochezea, it's very obvious nafasi ya kuja kwenye timu ya taifa ipo, na kwa hivyo waliopo wana changamoto ya kumaintain, lakini pia kuongeza viwango vyao, na wale ambao wako kwenye clubs ambao hawakuitwa this time around ni lazima waendelee kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba na wao wanapata nafasi kuja kwenye timu ya taifa.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani. Basi turejee kwake Belinda Semtani. Mimi naitwa Juma Idi.
Asante Juma kwa kutukamilisha pia habari za michezo na habari zetu kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, hivi punde ufahamu ugonjwa wa kimeta na namna ya kujikinga. Samson Chaza atakuwa na daktari humu ndani. Endelea kuangalia mjadala ndani ya Hotmix. Kwa niaba ya wote walioandaa habari, naitwa Belinda Semtandi, nikutakie usiku mwema.